Ukitaka kujizuia, the first way to fight lust, njia moja ya kwanza ya kupigana na tamaa za mwili, the first way to fight lust is by preventing yourself from acquiring certain taste. Na vijana munisikilize hapa vizuri. Njia ya kwanza ya kupigana na tamaa za mwili, this lust, ni kujizuia, preventing yourself from acquiring certain taste. Don't taste. Don't taste. Tell your neighbor, don't taste. It is dangerous to taste. Because once you have acquired the taste for certain things, it is more difficult to control them. Ukishaonja mambo ingine usikie the taste yake, kuacha ni ngumu. Vijana mnisikilize, usikubali kuonja mambo mengine. That is the first way to fight lust. Ukishaonja mambo mengine, kutoka ndani yake ni ngumu. So the first way to fight lust ni kukataa kuonja. Bia mwenzako, kataa kuonja. Ukishaonja, ni ngumu sana mtoto aonje sukari hivi hivi hivi. Atumwambie ati akionja tu ya kwanza asikie vile inakuwaga tamu. Akisikia namna hiyo atazida tu akionja tu. Na mama anajuaga sukari imeonja kwa sababu alionja ya kwanza akarudi tena, akaonja tena akarudi. Ina Waswahili walisema chovya chovya. Methali kama hiyo. Chovya chovya, hizi chovya chovya. Hapana. Chovya chovya humaliza kibuyu cha asali. Hiyo chovya chovya inamaliza kibuyu. Maana unaenda unachovya. Unaenda kile kibuyu inaisha. Na sio kukula tu kama kukula hiyo asali, ni kucho testing. Una test, una test, una test, mwisho inaisha. Nani alikula asali? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo the first way to fight lust ni kukataa kutest mambo ingine. Bwana asifiwe sana. That is your, hiyo ndio the first thing. Hebu mtu na sio vijana, hata sisi watu wazima, ukisha test pornography namna hii, wacha nikwambie, hiyo huwezi toka, kutoka si rahisi. Sio kwa vijana, hata watu wazima, kweli ama uongo? Mtu yeyote uwekewe TV hapa pornography, watch 1 hour, umeshachovya sasa, kutoka hapo ni ngumu sana. Huwezi toka hapo, ni ngumu. Utakuwa unaenda kutafuta the latest, zile zimetoka mpya ni gani, uendelee kuwatch. Hivyo ndivyo watu wanaingia katika lust. Tesi ya kwanza ndio iliingiza watu wengi. Hata wengine wanakunywa pombe, walitesti tu ya kwanza, kuonjeshwa tu ya kwanza, wakaingia. Saa hii wanaitwa addicted. Wengine wanavuta sigara wako addicted, walipewa tu na mtu akaambiwa tu siuvute tu moja tu usikie tu. Alipovuta tu namna hivyo, test ya kwanza ni mbaya sana, wacha nikwambie. Avoid the first test. Usitake kujua ina test namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukishaingia, juu kutoka ni ngumu, itakubidi uende the second. Because if you have already acquired the taste for certain things like sexual things, you have now to pray against it for the rest of your life. If second now thing to fight this lust, if you have already acquired the taste for certain sexual things like pornography, masturbation, homosexuality, you have to pray against it for the rest of your life. Utaishi maisha yako yote ukiomba utoke.
Na si rahisi. Utaishi maisha yako yote ukiomba utoke. That thing, kama umesha test to fight lust is to give your sexuality an outlet. The third thing to fight lust is to give your sexuality an outlet. And this outlet comes through marriage. Sasa pengine sasa ya tatu uoe, ili hiyo tamaa yako unapata pahali ya kupeleka. But whatever the case, you have to fight against lust for the rest of your life. Na hata ukioa, tamaa ya mwili haitaachana nawe, utajikuta bado unahanyahanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukioa, so kuoa bado kama ulioja, sasa useme uoe ili hii tamaa upate pahali ya kuipeleka, bado is not the real solution. It can be a real solution, but bado is not 100% solution, because you have to fight against lust for the rest of your life. Utajikuta tu unapigana nayo usitoke nje ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. 2 Timothy 2:2, 2:22. So Paulo anaambia Timothy namna gani kuhusu hii lust? Anaambia huyu kijana namna gani? Lakini zikimbie tamaa za ujanani. Weka na Kizungu. Flee also youthful lust. Torokea tamaa za mwili. But pursue righteousness. So Paulo akamwambia, ukisikia mwili umeleta tamaa, unakuelekeza mahali, kimbia. Yesu asifiwe sana. So kimbia, utoroke. Sasa yeye anamwambia torokea. Toroka kabisa kwa tamaa, zitorokea. 1 John 2:15, 16. 1 John chapter number 2, 15, 16. So tuamue, tujifunze kutorokea hii mambo ya tamaa za mwili. Ni hakuna vita kali kama hii. Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Sipende mambo ya ulimwengu. For all that is in the world, mambo iliyo katika ulimwengu, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. Hii mambo yote, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi ya maisha, hazitoki kwa Mungu, zimetoka kwa ulimwengu. So unaona mwili uko na tamaa, macho iko na tamaa yake, zote zinatoka kwa ulimwengu. Galatians 5:16, ili kuweza kushinda tamaa na kupigana na tamaa za mwili. Wagalatia 5:16 inasema namna gani? Inasema walk, I say that. Paulo anawaambia basi nasema hivi, walk in the spirit and you shall not fulfill the lust of flesh. Ukitaka kushinda tamaa za mwili, tembea katika roho. Bwana asifiwe sana. Walk in the spirit. Walk in the spirit. Tembea katika roho. Usitembee katika mwili, tembea katika roho. Jifundishe kutembea katika roho. Nyimbo zingine tunaimba zinatufanya tutembee katika mwili. Nyimbo zingine tunaimba, nyimbo zingine tunaimba zinatufanya tutembee katika roho. Kuna nyimbo unaweza imba zikuingize katika, zikuletee tamaa za mwili. Kama sasa ukiimba ate nyondo ici hakwa maguta, sasa hiyo inakupeleka wapi? Yeah? Hata hiyo wimbo nasikia ati matiti ipakwe mafuta, twende tukafurahi. Sasa inakupeleka wapi hiyo wimbo? Ama kuna matiti ya roho? Kuna matiti ya roho. Already hiyo wimbo kuna pahali inakupeleka, si ni kweli? Na kuna kile inakwambia ukafanye. Bwana Yesu asifiwe. So nyimbo zingine zinakupeleka kwa tamaa za mwili, na kuna nyimbo zingine zinakupeleka katika roho, hata unasikia uko katika roho.
Ukiimba hiyo wimbo, ukutana na ukiimba hiyo ya matiti, mtu akukanyage kidole, what is the right thing utamwambia? Nini kile umuite ubwa hii? Kwa sababu uko katika mwili. Bwana u sehemu yangu, rafiki katika hiyo nayo inakupeleka wapi? Kwa roho. Hata inakwambia natembea na wewe, na sio natembea governor, natembea na wewe roho wa Mungu. Kwa hivyo hiyo hata kutana na mtu ukiimba hiyo wimbo tu katika nini, akukanyange hata unamwambia sorry, na yeye ndiye amekukanyaga. Yeye ndiye amekukanyaga, lakini utamwambia sorry. Na ndiye amekukanyaga. Maana uko katika roho. Kwa sababu matunda ya mwili inajulikana ni gani. Imeambiwa vizuri katika 22:19, matunda ya mwili ni gani na matunda ya roho ni gani. Pigana hii vita ya mwili, hii lust ni mbaya sana hii. Job 31 verse 1. Another way to fight lust. Job amesema hapa 31 verse 1. Ayubu 31. Si John, Job. Ayubu. So tembea katika roho, hiyo ni moja kupigana na mwili. Job. I have made a covenant with my eyes. Why then should I look upon a young woman? Niweke na Kiswahili. Hii mambo ya mwili ilisumbua, ya tamaa inasumbuaga watu sana. Ayubu ili isimsumbue, naona ilikuwa inamsumbua. Anasema hivi, nilifanya agano na macho yangu, basi ningewezaje kumwangalia msichana? Akafanya maagano na macho yake. Hii nakwambia hakufanya maagano na mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu hakufanya maagano na mikono, alifanya maagano na naomba uniwekee version nyingine ya Kizungu. Alifanya maagano na macho yake, kwa sababu alijua wakati ule rasi imemuingia, nini ilikuwa inampeleka huko. So Ayubu alikuwa na weakness ya kuangalia tusichana, anapelekana na macho yake mpaka kanafuelia. Bwana Yesu asifiwe. Na unasikia, this is what I wanted. Kanyangia hapo sasa. I made a covenant with my eyes not to look lustfully at a young woman. Kwa hivyo alikuwa na hiyo shida ya kuangalia wasichana young, ingine nasema young girls. So akajua hii ndio inaniletea tamaa za mwili na inachoma utakatifu wote. So what I will do, I will make a covenant with my. Wewe unajua nini na kuingizanga kwa tamaa za mwili? Make a covenant with it. Ita macho yako mkutano kama Ayubu. Uambie macho today I make a covenant with you. Nataka tuwekeane maagano. Ukiona kamsichana, usiwe unafanya nini? Usiwe unaangalia. Unasikia? Hebu tuweke covenant. Can you make a vow? Ukiona kasichana, mama, young woman, usiwe unafanya nini? Usiwe unaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwani na Biblia inasema namna gani? Kwani Mungu alipokutana na shetani, aliuliza shetani namna gani? Umekutana na mtumishi wangu nani? Ayubu. Mimi sijaiona mkamilifu na mtakatifu kama nani? Ayubu. Kwani unafikiri Mungu akisema hivyo Kwani ni nini? Si ni mambo. Mtu ambaye ana make covenant na macho yako, usitazame. Ai. Hata sikiza macho. Hata akiwa uchi, usifanye nini? Hata akivaa nguo fupi, usifanye nini? Usitazame. Hata akinama mbele yako, usifanye nini? What a good covenant. Usitazame. Hiyo alimeki na macho yake. Na unaona Mungu anasema sijawahi ona. Bwana nani umeshaisikia ulimwengu akisema ati usitazame? Hey. Tunasemaga kwani tulipewa macho ya nini? Si ni ya kuangalia. Sasa mnataka nifanye nini? Nifuke macho? Si yeye amepitia mbele yangu, sasa nitafuka macho. Si macho Mungu alitupea macho ya nini? Si ya kuona. Sio ndio tunajiwekaga nguvu nayo. Macho hata ni ya kuona. Na macho haipendi kuona vitu mbaya, vitu mzuri. Lakini Ayubu aliambia macho yake. And they made a and where there is covenant, go and check covenant. Covenant ni maagano. Lazima I made a covenant. Tuliamua kukaa chini na macho kwa sababu ndio inaniletea nini, tukakuwa na maagano. Basi naye macho ikaambia Ayubu, na wewe Ayubu, nawe basi usinisukume kuangalia. Naye macho sio unanisukuma kuwa. Na wewe Ayubu, basi ambia shingo isiwe inanisukuma kutani. Tumeki maagano. Meki maagano na mwili yako. Fanya maagano. Hiyo ndio njia nyingine ya kushinda hii, kupigana hii vita. Hii vita ni kali, wacha nikwambie. Hii ni vita kali. Hata wakipita usiangalie. Hii ni vita kali. Ni vita kali. So, na hii mambo inasumbua wanadamu. Si hata Paulo kuna ile ilimsumbua, si ni kweli? Hata Paulo kuna ile ilikuwa inamsumbua. Hata kama hajaoa, kuna ingine ilikuwa inamsumbua. Na hajaoa, naye ilikuwa inamsumbua. Ya kwamba akitaka kufanya mazuri, anashindwa, anajikuta ile mabaya yanafanya. Si ni kweli? Naye Ayubu tusichana alikuwa anaangalia. Hakuna kazuri kagalipita na acha kuenda na macho yake namna hii. Sio mimi nasema, ni Biblia, ni Ayubu. Ni Ayubu anasema. Yeye ndiye ameandika hii kitabu na akaandika hivi. Alikuwa na shida kutazama tusichana. Lakini kushinda hii, he made a covenant. Na hiyo shida ikaisha. 1 Thessalonians 4:3-5. Ingine ambayo itakusaidia kushinda hii, kupigana hii vita. 1 Thessalonians chapter number 4 verse 3 to 5. It is God's will that you will be sanctified, that you should avoid sexual immorality. Avoid sexual immorality. That each of you should learn to control your own body in a way that is holy and honorable. Not in passionate lust like the pagans who do not know God. So, jambo lingine unaambiwa, control your own body. You have the power to control your own body. And that is why we have the gift, we have the fruit of self-control. Lazima huu mwili unataka ile fruit ya self-control. Among the 9 fruits of the Holy Spirit, ile fruit ya self-control, self, si ni yako hiyo? You control yourself. So hapa unaambiwa control your own body. That's another way to fight this battle of lust, to control yourself. Wewe ndio uko na nguvu ya kucontrol mwili wako. Control your own body. Wacha tuende hiyo vita ingine. Fight against personal stroke family weaknesses. Vita ingine utapigana ni ya kupigana na personal weakness na weaknesses zingine za familia yenu. Personal stroke family weakness. Fight against negative aspects of your temperament.
Pigana vita zingine ambazo zinaleta negative aspect of your temperament. So it is a fight to deny yourself of what you tend to do naturally. Kuna mambo unasikiaga unapenda kufanya naturally. This is the most difficult fight for many people. Mambo ile ambayo unataka kufanya naturally. How do you fight them? The fight to deny yourself. Fight a good fight to set aside your humanly inherited nature. Kuna mambo ingine tuko nayo, they are humanly inherited nature. So personal weakness, personal temperament. Kuna mwingine anataka kukasirika. Those are personal temperaments. You have to fight against them. Personal temperament. Unaweza kuta unapenda kuongea mambo ya wenyewe sana. Personal temper, hata unajikuta tu. Ni kujikuta unajikutaka tu, hata sio. Those are personal temper, personal weaknesses. Personal weaknesses. You have to fight that. Na zingine they are humanly inherited nature. Wacha niwaambie hata usherati mwingine ni humanly inherited nature. Ukiangalia kutoka kwenu tu, ai, hawa watu walikuwa na hiyo roho. Naweza kuta hiyo lineage ukute watu wenu walikuwa ni kama senge. Ni kama senge. Hiyo roho inakuja tu, inakuja tu. Those are humanly inherited weaknesses. Unajikuta wewe ni mwanaume, if you are a man, you will find it difficult to stay with one partner. But you must fight this male tendency and figure out how to stay with one person. Kuna weakness nyingi, hii ni inakuwa weakness ya wanaume. To find it difficult to stay with one partner. Mpaka unasikia wakisema gutire mũndũrũme wake. Gutire njamba ya mwera ũmwe. That's a male tendency. Hakuna jogoo. Hakuna jogoo ya nini? Mwere moja. Hii ya jogoo ni ya kiume, ya kike inaitwaje? Kwani hamjui kuku ya kike inaitwaje? Mwere. Hiyo ni Wakikuyu walisema gutire jogoo ya mwera umwe, hata sio mwere, mwera ya mwera umwe. Hiyo unasikia it is a male tendency kutoka Ukikuyuni, male tendency, humanly inherited. So you can inherit that unless you fight it. Bwana asifiwe sana. Unless you fight it, inaitwa male tendency. Ya kwamba hakuna jogoo ya kike moja. Sasa sikia hata mimi ni jogoo. How can I have one wife? Hiyo inaitwa male tendency. Hiyo that is a inherited. It is inherited. So unaweza kuta kwenu mnaoa wawili, wawili, watatu, na sio kupenda kwenu. In fact, ukiwa umeokoka uone kwenu ni wawili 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 wawili, hii utapigana nayo. Hii ni kupigana, utapigana nayo. Wewe utajikuta hata kama umeokoka uko na waanza kutuambia si hata Daudi, si hata Abraham. Unajua vile wanaanza kutuambia Daudi alikuwa na wangapi? Unajua ukiwa mbili unasema Daudi alikuwa na wangapi? Abraham alikuwa na wangapi? In fact nasema Old Testament wote walikuwa na wangapi? That's a male tendency. Ambayo utapigana nayo. It's like ile ujikute umeoa na sio kupenda kwako. Hapana, ni hiyo. You find it difficult to stay with one partner because of that male tendency. So you have to fight. Hiyo hata sio rust. Tutofautishe hii si rust, inaitwa male tendency, inherited nature.
It is a fight for a man to be faithful. And this fight must be won. Kuna kitu siku hizi nasikia pia hiyo kusema ati huyu mwanaume wa mke mmoja siku hizi hakuna, hata kama mko naye kwa nyumba lazima ujue hata sisi anatushughulikia. These things are things you have to fight. Bwana asifiwe sana. You have to fight them. Inayo ni wamama, women will equally find themselves full of fears, jealousies and accusations. Hiyo nazo ni female tendencies. Utajikuta ukiwa mama, if you don't fight this one, utajikuta ukiwa na uoga, uoga fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajikuta ukiwa na wivu na roho ya accusations. Hizo ni female, that's a female tendency. So you must subdue your femaleness. You must subdue your femaleness. Because that one inaweza pia kumaliza wewe. So it is important to control your maleness and femaleness until there is no difference. Like Galatians 3:28. Fight your maleness and femaleness. Tell your neighbor, fight your maleness and femaleness. Until ukute there is no difference whether male or female. Kama vile Galatians 3:20 inasema, there is neither Jew nor Gentile, neither slave nor free, nor is there male and female, for you are all one in Christ Jesus. If you are in Christ Jesus, you have to fight maleness and femaleness. Where there is maleness and femaleness, makanisa mengine wamama hawahubiri, si ni kweli? Yes, they are being controlled by maleness and femaleness. Ya kwamba hii kazi ya uchungaji ni ya male. That is being controlled by maleness and femaleness. And unless they fight it in those churches, unless they fight it, wajue ya kwamba for those who are in Christ Jesus, there is no male, no female. These are personal weaknesses or family weaknesses inherited in nature. Fight against tribal and national stereotypes. Ukabila. Kuna watu wako na ukabila. And unless they fight it, watu ambao wameamini hawawezi ongozwa na mtu mwingine kuwa mtu wao. Unless they fight this one. Naitwa tribal and national stereotype. Titus 1:12-13. You have to fight some things. You have to fight some things. One of Crete's own prophet has said it. Cretans are always liars, evil brutes raising gluttons. And this saying is true. They were affected by this. This is a ya kwamba Wakirete ni watu wa nini? Wa uongo. Hii ni kabila moja tu ya Kirete ambayo ilikuwa waongo. Paka profeti wao akasema Cretans are always liars. Sijui kama president ametoka huko. Hata akitaka tu kuongea hawezi ongea ukweli. Hawezi. Ni anaweza pigana na hii yeye mwenyewe. Mkimuona mwambie apigana na hii. Inaweza kuwa kwa affected na hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuta kabila fulani iko na hii kitu, na hii nayo iko na hii kitu, na hii nayo iko na hii kitu. Tunaitwa tribal or national stereotypes. Bwana Yesu asifiwe. Mnakuta kabila moja, hata ukiangalia hii kabila iko namna hii, wote kama Kirete. Hii nayo kabila iko na hii, wote na wako na hiyo. Hii nayo kabila, hata ukiangalia Kenya hautakosa namna hivyo. Unakuta some of the weaknesses zina affect tribe.
Si ni kweli? Sina affect tribe. Hiyo sio uongo. Ina affect tribe. At least Wakikuyu walijaribu wakapigana na yao. Hawezi chagua mtu mwingine. Wakafuja hiyo. Wengine wakachagua Ruto na wengine wakachagua nani? Raila. That's what we should do. Maana walikuwa wanaambiwa kama watu wakileta Wakikuyu hawezi chagua mtu mwingine. Hata kutoka independence hawajaichagua mtu mwingine. Kama hakuna wao hakuna. Lakini 2022 wakaamua kufuja hii inaitwa tribal stereotype. Tribal. Hatutasimamisha wetu, leteni wenu. Wakaleta Mkalenjini, wakaleta Mjaluo, wakachagua Mkalenjini, wengine wakachagua Mjaluo. Na Yesu asifiwe. Alafu sasa hivi wanatuambia sisi ni yule tulichagua anatuita sisi wa kabila. Ruto ni Kikuyu. Nasifiwe sana. So wanataka kuturudishia ile roho ambayo tulipigana na ile roho tulipigana nayo. Ile roho ambayo tulifunja tukapigana hiyo vita itutoke. Sasa ndio wanaturushia tena. Ndio wanaturushia tena. Wakiturushia wanajua tuko, unajua haikufanya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. So na wale wengine na wao wako na yao. Wengine nao wako na yao kama Wakirete walikuwa waongo. Ya kwamba ukiongea na Mkirete unajua anakudanganya. Ni uongo anakuambia tu. Hawezi ongea ukweli. Hawezi ongea ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vitu ziko and we have to fight it as a nation. As a nation. Stereotype. So utajikuta za every tribe, every family or nation has its tendencies. Wazungu unaona wako na ile ya kuchukia mtu mweusi mpaka wanamuita manike. Sio ni national stereotype, iko ndani yao. Na unless wapigane nayo. Unless wapigane nayo iwatoke. Ate mtu mweusi, Africans are monkeys. That's us. Na wanakuita, wanawaita namna hivyo. Sijui kama ni Reverend James alikuwa ananiambia walienda Malindi holiday na mke wake. Najua Malindi kuna hii mji imekuwa na Italians, inaitwaje? Huko tulikuwa tumeenda. Wataram. Wataram. Najua Wataram Italians wameoccupy sana, ndio huko ndio wanaishi. So akaenda one of the beach na mke wake kuswim. Na ameafford hoteli, si ni hoteli nimelipa? Ni Wataalamu ama watamu? Wataalamu hii ya Ruiru, sema hii ya Ruiru. Si Sharon ndiye amesema wataalamu. Watamu. Watamu. So walipoingia Watamu na amelipa hoteli kama hao, sababu si tuko Kenya, si ni kwetu. Akalipa. So walipoenda kwa swimming pool ilikuwa imejaa Italians. Wakiwa huko kwa maji na ilikuwa imejaa, waliona wamebaki peke yao. And so they had to ask, kwani kunaendaje? We are alone. Kumbe mke wake akamwambia, unajua wakati ule tumeingia wakatoka. Hawawezi swim na watu weusi. They cannot swim with monkeys. Can you imagine such a stereotype? Can you imagine such a, umelipa hoteli lakini fadhali watoke. They can't. Ilibidi wahame hiyo hoteli waende ya watu weusi. Na ni kwenu, hauko Italy, uko Kenya kwenu. So these things are there. So utakuta nchi zingine hao sasa, nchi zingine ziko namna hivyo, kabila zingine ziko na weakness yao wanakuaga nayo. Yeah? Wengine wanaona wakikasirika lazima wapigane na mawe, wakishinda lazima wapigane na mawe, wakishindwa lazima wapigane na mawe. Sasa gani mzuri yao? Wao nafikiri ni kupenda kwao, lazima wapigane na nini? Wapigane na hiyo kitu. Hey. Mjaluo akiwa na furaha, Gor Mahia ikishinda lazima mpigwe na mawe. Ikishindwa lazima mpigwe na mawe. So now which is which? Utaomba ishinde ama ishindwe? Hey, now which is which? Ikishinda lazima mtu atupige na mawe.
Wakishindwa watupige na mawe, now which is which? Sasa utakuwa unaomba Gor Mahia ishinde ama isishindwe? Lazima mvuke biashara muondoke wakienda kwa, yani, na sio kupenda kwa it inaitwa triple stereotype. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wapigane nayo wao wenyewe, wapigane nayo. Acha nimalizie na ya mwisho. Fight to be fruitful. Pigana vita uzae matunda. Fight against spiritual barrenness. The fight against spiritual barrenness is a wrong and difficult one. Vita ya kupigana na utasa wa kiroho ni ngumu na inachukua muda mrefu sana. Utasa. Fruitfulness is connected to diligence, faith, godliness, temperance, knowledge. They are the real determination of your fruitfulness. Hiyo mambo ndio the real godliness, temperance, knowledge, virtue, and patience. These are the real determinants of your fruitfulness. John 15:5. Wacha nikwambie, kama umeokoka na huzai matunda, hii ni vita utapigana. Na kuzaa matunda sio rahisi. This is John 15:5. I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Kisha tu hapo. Oh, unafikiri ni kazi rahisi? Ili uzae matunda, you must remain in me. Ndivyo Yesu anasema. And I in you. You will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. That is the only way to bear fruit. Otherwise, you remain barren. And many believers are spiritually barren. Many believers are spiritually barren. They have no fruit. Why? Because they don't remain in him and him in them. Kaa ndani yangu, nami nitakaa ndani yako. Hiyo kukaa ndani yangu, nami nitakaa ndani yako. Sione kama ni kazi rahisi. Ukifanya hivyo, you will bear much fruit. Usipofanya hivyo, you can do nothing. Unless you remain in me and I in you, you can do nothing apart from that. Huwezi zaa matunda kama hautakaa ndani yake naye akae ndani yako. So wakati ule unafanya mambo ambayo haistahili, atakaa ndani yako? Hatakaa ndani yako. Hey. Akishaangalia aone ile mambo unafanya hawezi kaa ndani, na anasema akae ndani yako na ukae ndani yako, yaani ukae ndani yako, ukae ndani yake naye akae ndani yako. Hebu weka John 15:16. I have 5 minutes to summarize. John 15:16. John. Yeah. You did not choose me, but I chose you and appointed you so that you might go and bear fruit. Fruit that will last, and so that whatever you ask in my name, the Father will give you. Yesu akaambia, sio nyinyi mlinichagua, mimi ndio niliwachagua. Na niliwachagua mwende mkazae matunda. Bwana asifiwe sana. Ya mwenzako ulichaguliwa ukazae matunda na matunda ya kudumu. So tuelewe, tulichaguliwa tukazae matunda na matunda ya kudumu. So lazima upigane vita uzae matunda. Yesu alipokuta mti akiwa na njaa, akaona hauna matunda ya kukula, akaulaani. Ukikaa barrenness life, hiyo ni kama maisha ambayo umelaaniwa. No, no, you are not bearing any fruit. Barrenness. We ulizia, hata usiulizie, tazama wale wa mama ambao wako barren, ambao hawazai watoto. Uniambie kama wanaishi maisha ya furaha sana. Hivyo ndivyo katika ulimwengu huu mwingine, if you are spiritually barren, Yesu alilaani huo mti, Unless you fight this fight, useme nitazalia Mungu matunda. Na hiyo matunda imeandikwa Galatia 5 hapo sijui 22, love, peace, water, whatever. Ili hiyo ndio matunda ya kudumu, ili watu wa Mungu apate matunda. Kama we huzai matunda, lazima upigane vita ya kuzaa matunda. Ukiwa arida uchaguliwe, watu wanataka matunda. Watu walichagua rais waone matunda, matunda ya kudumu. Matthew 3:8 nasema produce fruit in keeping with repentance. Zaa matunda ambao inalingana na kutubu. Kwa hivyo tuzae matunda. Ukichaguliwa any position, tunataka kuona matunda. Kama hatuoni matunda, you are barren. Produce fruit in keeping with repentance. Watu wanataka kuona matunda. Matunda ndiyo tuko na haja nayo. Hatuna haja na mti, tuna haja na matunda. Ambia mwenzako namna hivyo. Hatuna haja na mti, tuko na haja na matunda. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na haja na matunda. Hatuko na haja na title, tuko na haja na matunda. Bwana asifiwe sana. Ni matunda tuko na haja nayo, tuna haja na title. Fadhali ukose title, lakini ukuwe na matunda, uzae matunda. Watu watakuwa wanasema yule hana title lakini yako na matunda, kuliko ukuwe na title na hakuna matunda. Pigana vita, uzalie Mungu matunda. Pigana vita, uzalie Mungu matunda. Kila mtu apigane vita, azae matunda na matunda ya kudumu. Kila mtu apigane hiyo vita na kuzaa matunda is a wrong battle. It's a battle you have to fight. Maana shetani hataki watu wazae matunda. Wanakwaya karibuni. Mungu abariki hilo neno. Sasa mtu aende apigane vita zake haya mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Mtu aende akapigane vita zake. Mtu aende akapigane vita zake, lakini hii vita sio ya mwili na damu, tutashinda. Ya tamaa, ya kusoma neno, kutembea katika roho, kila vita ya maleness, ya femaleness, yote twende tukapigane vita sasa. Where you want to make a covenant, make a covenant. Na kutukuza Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno lako. Hii si vita ya mwili na damu, hii ni vita ya roho. Hii ni vita ya kupigana na maroho machafu ya angani. Ni vita ya kupigana na wakuu na mapepo machafu wa hii anga, wa hii ulimwengu wa roho. Na vita ya roho inapiganwa na roho. Kwa hivyo Roho wa Mungu tunakukaribisha ndani ya maisha yetu. Tunakukaribisha Roho wa Mungu, utawale maisha yetu, utawale macho yetu, utawale ndimi zetu, na hii mwili wa tamaa utawale Roho wa Bwana, ili tuache kutamani hata wanawake, tuache kutamani wanaume, tuache kutamani tamaa za ulimwengu. Bwana, tunahitaji Roho wako. Hatuwezi na nguvu zetu sisi wenyewe, hatuna uwezo usipotupa uwezo. Tunaomba utupe uwezo. Kila mtu aombe apewe uwezo. Omba upewe uwezo wa kupigana hii vita. Itisha silaha za vita. Bwana, tunaomba silaha za vita, tupe silaha ya vita. Tunaomba silaha ya imani, tunaomba silaha ya righteousness, tunaomba silaha ya Roho wa Mungu ambayo ni neno lako. Bwana, tusaidie kulisoma neno lako, tuwezeshe kusoma, tuache kusoma mitandao kuliko neno. Bwana, tunaomba kutembea na Roho, ili tusitimize tamaa za mwili. Roho wa Bwana, kila mtu ombe Roho wa Bwana. Roho wa Bwana tushukie, Roho wa Bwana tushukie, Roho wa Bwana tuteremukie, Roho wa Bwana tumwagie mafuta yako, Roho wa Bwana tupe nguvu, Roho wa Bwana tupe uwezo, Roho wa Bwana tupe uwezo, tupe uwezo Roho wa Bwana. We need your power. We need your power, your Holy Ghost power. Uliwaambia mitume wasitoke Yerusalemu kabla hawajajazwa na Roho, maana ulijua wanahitaji nguvu. Bwana, tunaomba nguvu, tunaomba nguvu mpya, tunaomba nguvu mpya ya kupigana hii vita. Paulo akasema ile mambo anataka kufanya anakuta hafanyi, anakuta analemewa. Kuna mambo tungetaka kufanya lakini tunajikuta tunashindwa. Bwana, tupe uwezo. Tungetaka kuzaa matunda lakini tunakuta tunashindwa. Sasa tunaomba utuwezeshe kuzaa matunda, tuwezeshe kufanya mambo ya kufurahisha wewe Mungu. Wale ambao walikuwa wanataka kufanya mambo mazuri wanashindwa. Sasa Bwana, nawaombea nguvu, ninawaombea neema, wape neema sasa. Wale walikuwa wanashindwa kutembea na utakatifu, ninawaombea neema. Wale walikuwa wanashindwa kupigana na mwili na damu, tamaa za mwili zinawasumbua, ninawaombea neema. Ninaomba neema ishuke juu ya kila mmoja. Ninaomba tunda la self control, ninaomba tunda la self control juu ya kila mmoja. Weakness zetu, maana shetani hutuanguza kupitia kwa weakness, na Yesu ulikuja kutuponya magonjwa pamoja na udhaifu. Ninaomba utuponye udhaifu wetu ule ambao shetani anapitia. Ayubu alikuwa na udhaifu wa macho, lakini akafanya maagano na macho yake. Hata nasi Bwana tuponye udhaifu. Wale ambao wako na udhaifu wa macho, Bwana waponye udhaifu. Walio na udhaifu wa midomo waponye, walio na udhaifu wa mikono waponye, udhaifu wa miguu waponye, udhaifu wa mwili tuponye, kila udhaifu. Tuponye udhaifu wetu, tuponye udhaifu wetu Bwana, ule ambao shetani anapitia. Bwana, tunaomba utuponye udhaifu pamoja na magonjwa. Tuponye magonjwa, tuponye magonjwa iliyo ndani ya miili yetu Bwana. Unapoponya udhaifu, tunaomba pia magonjwa utuponye kupitia kwa mapigo yako Yesu. Tunaomba uponyaji wa miili, tunaomba uponyaji, kila maumivu iondoke. Pia tunaomba uponyaji wa ndoa, tunaomba uponyaji wa maisha. Wale hawana kazi ukawapa. Unaomba Bwana utubariki, utuinue Bwana. Tunapoondoka tunaomba baraka zako ziandamane pamoja nasi. Asante Mungu ishie milele. Kila haja ya kila mmoja, kutana na haja ya kila mmoja aliye hapa. Kila haja, kila moyo ulio na haja, usikubali watoke hapa Mungu kama hujakutana na wao. Watendee miujiza, wafanyie miujiza, wapatie kazi, wapatie biashara. Hawatafutwa hizo kazi, walio kazi watendee wasifutwe. Ninawaombea kuinuliwa na wale hawana ukawapa, wanapoleta sadaka zao Baba, ninaziweka mikononi mwako. Fungu lao la kumi, sadaka zao, thanksgiving, chochote ambacho wameleta, ipokee Bwana, ipokee tu. Mradi wametoa na moyo msafi, mradi wametoa na moyo msafi, vile neno lako linavyosema, usiangalie ni ngapi, angalia mioyo yao Bwana, ukakutana na haja zao Bwana, ukawabariki Baba, wasiende mikono mitupu, wasikose chakula, wasikose school fees, wasikose ya kulipa nyumba, wasije wakaulizwa Mungu wao yuko wapi. Watetee Bwana, wapiganie vita yote Bwana anapigwa, wapiganie vita. Wewe ni Mungu wa vita, wewe ndiye jemedari wa jemedari, wapiganie vita. Walio na vita wanapigwa, wapiganie vita.
Wanapokuja kwa hii madhabahu, wapokee kwako. Wewe ndiye mwenye hii madhabahu, ikiunganishwa na ya juu mbinguni, pahali kiti chako cha enzi kiko, pahali msaada wao watoka. Bwana, ukaachilia msaada wao. Wamekujia baraka, wabariki, waponye, wainue, wahifadhi, watengenezee njia, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu aseme amen.